Ili Mchenga waweze kuondoka na ubingwa kwa Jumamosi iliyopita, right? Yani it was crazy. Ilikuwa ni kama ni kukabe, hao walikuwa na point 80 TMT, alafu Mchenga walikuwa na 79. It was only one basket ambayo itakiwa iwekwe mle ndani ili waweze kushinda na kuondoka na pesa pamoja na ufalme na kila kitu, yani crazy like that.
I was watching the game from nyumbani, but I could feel, the anxiety, the pressure.
Yani noma.
I was like, oh!
So finally,
I woke up like kwenye the last 2 seconds and I was like, wow.
naam, wameweza kupush mpaka game 5.
Oh!
Kwa hiyo wanangu, tukutane Jumamosi, yani Jumamosi hapa pale Don Bosco Oyster Bay, ikiwa ndo fainali ya mwisho kabisa. Yani piga piga huwa garagaza, mshindi lazima apatikane.
Lazima mshindi apatikane. Yes.
Yes.
Pia birthday ya mwisho ambayo nilikuwa nimeisahau ni ya Maximilian Rioba, aliyekuwa manager wa Young Dee. So happy birthday to you sana Max, tunakupenda sana na mchango wako tunaukumbuka, and your emotions and stuff.
True that. Tuko na wageni studio pia time hapa. I think it's time kwao kuweza kujiintroduce kwenu nyewe na kuweza kujua ni kina nani na sababu kubwa iliyowaleta leo ni ipi. Right?
Tuanze hapa.
You already know, naitwa Kaisam au Kais, nimetokea Temeke, nimekuja ku represent ngoma yangu inaitwa Mjini Akili.
Okay.
Yeah.
Okay, true that.
Karibu.
Yeah, mi naitwa Rasco, ni msanii kutoka Musoma, Mara, Tanzania. Yeah, nimekuja kutambulisha wimbo wangu mpya. Wimbo unaitwa Choro. Video nimeshoot na Nisha. Nimemshirikisha Koyo, producer wa audio ni Daydream himself kutoka Mwanza Rock City. Yeah.
Crazy stuff.
It's a good introduction.
Tuko na wageni ambao tuko nao ndo hao kwa leo sasa. Tuanzie wapi?
Tuanzie hapa.
Okay, tuanzie huko bro. Hii ni ngoma yako. Ni nini ambacho kimefanya utunge All That mpaka jina ulipe hivyo?
Oh, ni vitu vingi. Cha kwanza kabisa ni mziki wangu mimi ambao unaufanya. Nimegundua ni mziki wangu mimi hauhitaji nguvu nyingi ya pesa au ya kuintroduce kwa watu sana, ila ni akili zangu mimi ndo zinanifanya nifike pale ambapo nategemea.
Okay, you quite confused me
Ndio maana nikaita Mjini Akili.
Umeniacha, yani umeniacha, yani umeniacha mbali sana.
somewhere there. You confused me too.
Huyu mwenyewe hajakuelewa. Umesema?
Yani kwamba kitu ambacho kilichonifanya hii ngoma niiandike na kuifanya iwe ya kwanza kutoka, kwa sababu before kuna ngoma nyingine ambazo nimezifanya, ila hii nimeiona ndo the best mbali na zile ambazo
Eh.
Kwa nini hii the best?
nimezifanya,
Ndo nataka kujua.
kwa sababu uandishi na wakati ambao nimeiandika na wakati ambao nimeitoa.
Are you sure?
Yeah, sure.
Okay, great stuff.
Wakati huu uliotoa ngoma ni ngoma nyingi sana zimetoka ambazo nyingi zinapambana kwenye kuwa the hit song kwenye masikio ya watu. Watu wengi sana wametoa ngoma kina nani kina nani. Tunaona kuna mchafuko wa hali ya hewa kwenye mitandao ya kijamii, huyu anajiita hivi, huyu anajiita vile, afu unaona huu ndio wakati mzuri wa wewe kutoa nyimbo yako. Udhani kwamba watu hawata pay attention kwenye nyimbo yako mpaka hii vurugu vurugu kwanza itulie?
Hapana, sidhani, kwa sababu hii ngoma pia hata kinchi yetu kwa hili jiji letu la Dar es Salaam pia inatuhusu, kwa sababu hata mheshimiwa
I like that. Ameisikiliza.
rais hajaisikiza, ila mheshimiwa rais kuna sijaimba siasa, nimezungumzia kitu kinachotakiwa mjini.
Kama umeimba masuala ya siasa, umeimba nini?
Yaani kwamba mjini akili nguvu kijijini.
General life, right?
Okay.
Yaani kwamba ukiwa mjini usitumie nguvu, au unaweza ukatumia nguvu lakini sio sana kwa kufikisha pale ambapo wewe unafikiria.
Akili au sio? Great stuff.
Okay.
Hii ni ngoma yako ya kwanza?
Yeah, hii ni official ambayo ndo kazi, yeah, ndo kazi yangu.
Official track ya kwanza. Una management ambayo inakusimamia?
Yeah, na management.
Okay, uliwezaje kupata management na ikiwa kama ni track yako ya kwanza na ukiwa ni msanii ambaye anachipukia?
Unajua mimi nimehangaika sana Musoma, nimefanya kazi nyingi lakini hazikuweza kwenda popote kwa sababu nilikuwa sina msimamizi, unajua hapa la pale, unajua nilikuwa sina nauli ya kuja Dar kuweza kufanya kitu, japokuwa nilikuwa na uwezo wa kufanya kazi na kupata nauli ya kuja huku, lakini nilikuwa sina impact kubwa, unajua. Kwa hiyo kiukweli baada ya kupata management nimepata vitu vingi, imenisaidia vitu vingi, imeweza kunifanyia video kali, imeweza kunifanya nimebrand kama hivi hapo unavyoniona, imeweza kunibrand.
Ng'aa nini umepanda umekuja.
Ya kwanza imenimanage, unajua. Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi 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 sana baada ya kuwa na management. Kiukweli management inanijali kila kitu, inahakikisha msanii anafanya hivi anafanya hivi.
I've seen the video, nimesikiza na audio pia, na nikikuangalia wewe naona management yako imeinvest sana kwako.
Ya ni kweli.
Je, utaweza ku give back ambacho management imekinvest kwako?
Ya itaweza kwa sababu mwenyewe najiamini, management yangu imeniamini. Kwa hiyo wote tunajiamini na pia tuko vizuri. Mimi kiukweli kwenye kuplay part yangu nipo vizuri. Kwa hiyo tumuombe Mungu atuweke tu wazima. Kiukweli mimi nimejipanga vizuri, management yangu imejipanga vizuri kuhakikisha.
Okay. Track yako
Kuna wasanii ambao wanakuwa na management nzuri tu ambayo inawekeza pesa nyingi sana kwao.
Yeah.
na wanafanya mziki mzuri, lakini tu bado wanapiga mark time, yani wako pale pale, hawa develop. Unadhani shida inakuwa ni wapi?
Tuseme kwamba unajua sisi wasanii tuna vitu vingi sana ambavyo waga vinatufelisha. Kwa hiyo mimi naangalia kitu kimoja.
Okay.
Mimi kikweli nimeweka juhudi, heshima na pia na marafiki ambao wako nao. Unanielewa? Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo sisi kama wasanii tunakutana navyo ambavyo vinakukatisha tamaa, vingine vinakupa moyo, vishawishi mbalimbali. Kwa hiyo kikweli mimi najitahidi kujicontrol pia na management yangu ni control, ndio maana unaona niko hivi.
Kitu gani ambacho wasanii wengi wanakifanya ambacho wewe upendi kupitia njia hizo hizo?
Kiki.
Hata kiki. No kiki for you.
Yeah, no.
Kweli?
Hapana.
Hata ningekutengenezea mimi?
Hapana. Hapana. Mimi naamini kipaji changu.
Yeah, you know, me and him, you know.
Mimi naamini kipaji changu.
Yeah, you know what I'm saying, you know.
Ah, sio ya mapenzi tu. Kiki ziko engo ziko nyingi babu.
Basi ya picha kama dogo yani ya Young D.
Ah, ile ya picha hapana ise. Sema picha hatuta match bana.
Si kiki tu.
Zero chemistry.
You know, all black and white.
Sio kila black and white zinaendana bana.
Mwanangu, okay. Hii ikiwa kama ni track ambayo inakutambulisha wewe, right? Je, unahisi ni unaipa 100% kwamba iwe ndo track ambayo inakuwa kwenye platform au tunafanya afu tutakuja na nyingine kali zaidi?
Akali zitakuja na bado zipo. Ila kwa wakati huu ninaona ni ngoma ya wakati. Kwa sababu huu ni mwezi wa 8, then kuna kauli nyingi sana mtaani zimezungumziwa kwamba asiyekuwa na mishe mtaani Bongo Dar es Salaam hii mwezi wa 8 hawezi atakuwa lazima arudi kijijini.
Awe amerudi nyumbani. Yes.
Kwa hiyo
Yeah.
Kwa huu ndo mwezi wa mwisho.
sisi tumewakumbusha wanaokaa mjini kwamba wasifikirie siku zote kwamba nguvu ndo kila kitu.
Unaweza ukajifananisha na msanii gani mkubwa hapa Tanzania?
Hapo hapo.
Kikweli
Kidogo yani unahisi kama ana mwelekeo kama wa kwako.
siwezi kujifananisha na mtu yoyote kwa sababu unajua sisi artist kila mtu ana ladha yake, ni kama business. Wewe unaweza ukawa unauza nguo na mimi nikauza nguo, lakini nguo zangu mimi haziwezi kufanana na wewe.
Yeah man. Okay, sawa. Shimi, tufungue safe mimi naona tuondoke na mchongo wetu. Au unaniambiaje?
Papa.
Yeah man, drop it.
Welcome back in the building, all the strong, beautiful, strong, beautiful ladies out there. This is for you. Vigezo vya kuwa msichana bora. Ndiyo msichana ni kwa sababu yeah, you made that way, lakini kuna vile ambavyo vinakufanya unakuwa the best girl ever. Cha kwanza ni unyenyekevu. Girls lazima ni na wasichana, yani nikimaanisha jinsia ya kike, lazima tuwe na unyenyekevu fulani katika maisha, katika kazi na vitu kama hivyo. Unyenyekevu ni kitu kikubwa sana ambacho lazima mtu awe nacho. Kingine pia ni anakuwa ana malengo yake. Wakina dada wengi wanakuwa sometimes wanategemea tu kwamba mimi nitawekwa ndani, mimi mzuri, unajua hata akifeli shule ilikuwa haimuumizi kihivyo, maana najua at the end of the day mimi nitaolewa, nitakuwa mama mwenye, mama mwenye familia na maisha yangu yatakuwa naishia hapo. Lakini no, tuwe na malengo ambayo yanakuhusu wewe kama wewe na sio kama mtu mwingine aje akuoe, sio na vitu kama hivyo. No, tuwe na malengo yetu wenyewe, na pia mwenye wewe na moyo wa kusamehe na ku move on zaidi, kwa sababu sisi hapa wakina dada tunakuwa tuna moyo mwepesi sana na moyo ambao unapokea good things, na kwa hiyo tunaumia vibaya sana. Kwa hiyo lazima tuwe na moyo wa kusamehe, kwa sababu sometimes tunakosewa bila kupendwa. So kusamehe pia na kujisamehe wewe mwenyewe, na pia kuwa na kiwango cha maisha bora, kwamba mimi this is the kind of life lazima niwe nayo, kulinda reputation yako, kutengeneza reputation kwamba mimi siwezi kufanya kitu fulani kwa sababu mimi ni msichana ninayejielewa, au mimi ni msichana bora katika maisha yangu. Kingine pia ni ana nguvu na ana misimamo yake na akili. Mimi nikisema no ni no, hapana ni hapana. Yaani tu tunaweza kusema hapana ni hapana na hivi na hivi, sio kwamba tunafuata bendera kufuata pepo au ukifanyiwa hiki au unafuata kwamba wasichana wengi wa mjini wanafanya hivi basi na mimi ngoja nifanye hivi maana sio kibaya. Hapana, wewe una misimamo yako wewe mwenyewe, na pia wewe unakubali makosa. It's true, watu wengine wanakosea, tunakosea katika maisha, no one is perfect. Kwa hiyo ukikosea wewe kama mwanadada au msichana, sema yes, nimekosea, it's part of life. Usinionee kwa sababu mimi ni msichana eti kwa sababu nini nini, hapana, no, ni part of maisha kwamba naweza nikakosea, na nikikosea sio mwisho wa maisha, naamka na move on na maisha yanaendelea. Kingine cha mwisho ni kwamba uwe na moyo wa kusaidia watu, kwa sababu wakina dada au wamama tunakuwa tuna nafasi kubwa sana katika jamii yetu. Kwa hiyo tukisaidia huwa tunaweka kitu fulani impact kubwa katika kizazi kinachokuja na mbeleni, kwa sababu sisi wenyewe of course sisi hapa ndio waanzilishi wa vizazi vinavyokuja, kwa sababu sisi hapa tunakuwa wakina mama, you get it. Kwa hiyo si hapa yani tukifanya kitu kizuri tunazalisha vizazi vizuri ambavyo vinakuja kwa ajili ya watoto wetu na vitu kama hivyo. So akina dada please, tu tunajielewa, tujiwekee malengo na tufuate hizi point ambazo nimezisema hapa, tutafika mbali zaidi na tutiane nguvu, tusionane wivu na vitu kama hivyo. Nifungie safe, alafu tunaenda kwenye short break. We'll be right back.
Nini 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 nini.
Ukajua ni gumu sana hili.
Nikajua ni ina hadhi ya kumpelekea mheshimiwa. Unajua hiyo umeona viuno huko mara anavuta nini.
Yani trap nini yani hatari.
Ulivyosema mheshimiwa ulikuwa unamlenga mheshimiwa yupi? Maana hata Tibu anaweza kama mheshimiwa hapa sasa hivi.
Namaanisha vipi? Namaanisha vipi? Yaani kuna kauli ambazo tumezisikia, au sio bwana? Kwamba kama huna cha kufanya town lazima urudi kijijini ili
Sawa.
That's what he meant yani.
ukalime, au sio bwana?
So
Lakini
Ah, that's what he meant.
sio kama ampelekee.
I thought ngoma.
nilichozungumzia mimi humo kwamba sawa unafanya kazi lakini usitegemee nguvu zako ndo zitakufikisha kwenye malengo.
Now we get it.
Tumia akili pia, unajua.
All in all, nice nice video bro.
Kwa hiyo ukiwa na akili utabaki town.
Nice track pia. Track iko poa sana, video iko poa sana. Na huna management.
Management sina kwa sasa hivi. Tuko sisi.
Umewezaje kufanya yote hiyo?
Sisi ni crew, tuko Ice Cream Flavor tunajiita.
Ice cream flavor.
Ice cream what now?
Ice Cream Flavor.
Yaani
Ngoma
Which flavor?
huko kuna maflavor mengi.
inavyoanza tu ice cream, ice cream flavor.
Which flavor?
Yaani flow zangu mimi nafanya music.
Yeah, flavor ipi? Eh.
Kwa hiyo flow zangu mimi ni ladha ya ice cream. Then kuna watu ndani humo wana talent nyingine.
Ndio nakwambia, mimi nakuuliza something too simple kwamba ice cream ina ladha nyingi. Ni ladha ipi ulikuwa unaizungumzia? Kuna chocolate, kuna strawberry, kuna vanilla.
Yaani kwamba ice cream
Watakuwa wanazungumzia vanilla.
Ulikuwa unazungumzia vanilla?
unavoila ice cream.
Wewe nawe, ice cream nini? Ice cream ina ladha zake.
Wewe unavoila ice cream.
Kuna ice cream, kuna
Subiri, vanilla. Ngoja mimi nikusaidie. Vanilla.
au usimjibie maana hata inawezekana ajui flavors.
Sasa ukienda huko.
Maana namwambia flavor ice cream ile ukilamba ice cream nini babu? Wewe sema ni chocolate, ni strawberry, ni
Sasa
Kwa sababu au maflavor yote tu yao.
haipo kwenye chocolate, haipo kwenye vanilla wala strawberry.
basi.
Ila ni flow yenye ladha ya ice cream.
Ni ice cream. Ice cream yoyote tu,
Lakini
Ushanisoma?
sio? I like that.
Umenisoma hapo?
Oya, sikiza. Sigonge nyingi, introduce video yako wanaocheki.
Kwa sababu nikisema vanilla tayari ni ice cream nyingine nishazungumzia. Ila ni flow yenye ladha ya ice cream.
Zungumza mwanangu.
Hola, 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 EastAfricaTV Tanzania. Naitwa Rasco, nawaletea mziki mzuri. Wimbo unaitwa Choro, nimemshirikisha Koyo. Mimi mwenyewe naitwa Rasco, ya video kashuti Nisha, audio katengeneza Daydream himself, ya chini ya management D Classic, Idle One Entertainment, Shala 5 Select, ya nawakaribisha sana muweze kuitizama video yangu. Karibu.
Press play, your press play. He ain't finishing now, you know what I mean, right? Naam. Bwana sikiza kwanza. Kwanza hongera sana. Bonge moja la video, bonge moja la ngoma. Mi umeshoot wapi?
Nashukuru bro. Nimeshutia Arusha.
Mimi nilijua ni nje ya Tanzania ijue.
Dubai hivi,
Nilijua ni somewhere else kabisa.
South Africa, wapi huko hivi.
Kumbe ni Arusha. Great stuff. One thing I want to know.
Yes.
Kwa nini unajua najua hata wewe umekuwa surprised kwa nini wale wadada tumewa bla bla vile, tumewaficha ficha wale wadada.
Blah blah hivi.
Najua wewe mwenyewe utakuwa surprised. Why mliruhusu wale wadada wavae utupu kabisa watembee vile yani, afu mkashuti nini?
Mimi siwezi kuzungumzia sana kwa sababu mimi na watu ambao wananizunguka. Kwa hiyo
Unajua wewe pale sisi hatuwajui hao watu, pale tunakujua wewe kwa sababu ni ngoma yako, ni video yako.
yeah.
Kwa hiyo tunategemea kwamba wewe ndo uwe na cha kuzungumza. Au watu hatuna muda nao sisi.
Yalikuwa ni mawazo ya watu wote.
Kwamba wadada za watoto wazuri wavae naked kabisa.
Tulijadiliana location ikaeje, watu wanahitaji nini. Of course Nisha mwenyewe alikuwa anahitaji vitu vyake.
Who said watu wanahitaji?
Let me ask you a question. Wewe ukienda kwa director, wewe ni mteja, si ndivyo?
Oh man.
Yeah, mimi ni mteja.
Unamweleza director kwamba nataka kitu fulani hivi na hivi na hivi. Inawezekanaje kwamba yeye anakupangia unachokitaka?
Hapana, hapana.
And swali la mwisho ni kwamba wewe, don't you think una nafasi ya kusema no? Kwamba hapana, sitaki hiki? Au wewe kwako uliona ni sawa machoni mwako?
Pale ni majadiliano ya pale. Yeye anatoa idea zake, sisi wenyewe tunakuwa tuna idea zetu.
Ndio nakuuliza kwamba kwenye idea yake akikupa hiyo idea kama hujaipenda, can't you say no?
Yeah.
Unaweza. Kwa hiyo that means to a point imefikia hapa uliruhusu, uliona ni sawa. Utaniambia tena majadiliano.
Kwangu mimi niliona ni sawa kwa sababu tulihitaji tufanye kitu kizuri.
Wait, swali simple.
Yeah.
Tuchukulie dada yako ameshoot video nyingine na yuko utupu vile. Utakubali video iende kwenye TV yoyote kama artist?
Hapo mimi naona wamevaa kawaida, hamna utupu pale.
Okay, sawa.
Wamevaa kawaida.
Yeah, I know, I understand you, bro.
Yaani pale wamevaa kawaida.
Wamevaa kawaida.
Kabla tujaenda break, roughly ni tumegharimu pesa ngapi? Maana video inaonekana ina quality. Like, mandhari nini nini, setup zingine kama vile, so detailed, so good. Ni shilingi ngapi imetutoka?
Break, break, break.
Ni pesa nyingi lakini
M ngapi?
You wouldn't say it no matter what.
siwezi.
Milioni 10 na.
Hapana, hapana, hapana.
Oi, mimi naona tuna short break, au sio?
Hapana.
Tukirudi tukae CHEM.
Time ya CHEMBA na topic yetu iko very simple kuhusu kila mtu humu ndani, kuzingatia wengi ni wasanii.
Aje katika kazi zao pamoja na mashabiki. I think you know mitandao ya kijamii kila mtu anazungumzia sijui timu nini timu nini. Unadhani zinasaidia mchango gani, zina mchango gani kwenye kazi zao na mashabiki? Kwa mtazamo wako.
Kwa mtazamo wangu mimi, timu kama timu unatakiwa uwe na timu ambayo inakusupport mziki wako. So timu ambayo inafanya kutengeneza ugomvi, Beef za wasanii.
Sorry, swali langu nasema beef za wasanii. Yes.
Ndio ambazo zinaendana na timu. Timu ziko tofauti, kwa mfano timu ya fulani na fulani.
Si lazima pawe na team. Yaani wewe una beef na huyu msanii, zinasaidiaje kwenye kazi zenu pamoja na mashabiki?
Kikazi naweza nikasema zinasaidia na pia zinabomoa.
Okay.
Zinabomoa kivipi? Kwa sababu watu watakuwa hawana muda wa kusikiliza kazi zenu tena, watakuwa wanasikiliza ugomvi wenu. Umeona? Lakini kikazi bado itakuwa music au ni show.
True that, true that, true that. Okay, hapa.
Team. Mimi ninapoona kiukweli kama ni biashara zinatengeneza biashara ni bora ziendelee, lakini kama hazitengenezi biashara zihusiki, kwa sababu kuna watu wanafanya beef na zinaingizia hela.
Okay.
Yeah.
Great stuff. Shimi?
No.
Nope.
Hazisaidii.
I say no pia. Kwa sababu design kama beef zikishakuwa kubwa tayari unampa nafasi msanii mwingine, mimi nahisi kuweza kufanya vizuri.
Yeah. Yeah.